Ninawajulisha kuundwa kwa taasisi huru ya usuluhishi wa malalamiko na huduma za kodi, Tax Ombudsman Service of Tanzania, au kwa ufupi TOST. Kuundwa kwa taasisi ya usuluhishi na huduma za kodi. Ndugu wahariri na wanahabari, kuundwa kwa taasisi huru ya kushughulikia malalamiko na huduma za kodi kulitokana na nia njema ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bunge letu kwa pamoja kuridhia kuanzishwa kwa ofisi huru yenye mamlaka kisheria kushughulikia malalamiko ya walipa kodi yanayotokana na taratibu, huduma au maamuzi ya kiutawala yanayotokea wakati wa usimamizi wa sheria za kodi unaofanywa na Mamlaka ya Mapato nchini TRA. Ofisi ya Usuluhishi wa Malalamiko na Huduma za Kodi, Tax Ombudsman Office, ilianzishwa chini ya sheria ya usimamizi wa kodi, Tax Administration Act ya mwaka 2015, sheria namba 438, kufuatia marekebisho yaliyofanyika mwaka 2019 kwa kuongeza sehemu ya tatu yenye vifungu 28 hadi 28A hadi 28F. Mwaka 2022 Waziri wa Fedha kwa mamlaka alionayo kisheria alitengeneza kanuni za uendeshaji wa ofisi ya usuluhishi wa malalamiko na huduma za kodi na kuchapishwa katika gazeti la serikali kupitia GN namba 105 na 106. Mwezi Februari mwaka 2023 serikali ilihamishia watumishi jijini Dodoma ili kuanza kuiunda taasisi chini ya usimamizi wa Wizara ya Fedha. Watumishi walitoka wizara na mashirika mbalimbali ya umma. Taasisi inaendelea kujiimarisha na sasa iko tayari kuanza kutoa huduma kwa jamii kwa kupokea malalamiko yaliyopo yatokanayo na huduma isiyoridhisha, maamuzi yasiyoridhisha au taratibu zisizokubalika za kutoza kodi ambazo wamekutana nazo. Vyote hivi vitatu vinatokana na shughuli ya usimamizi wa sheria ambayo inafanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Taasisi ya Msuluhishi na TRA ni taasisi mbili huru za serikali zilizoundwa na kupewa majukumu tofauti, lakini zote zikifanya kazi kuhakikisha kwamba mfumo wa kodi nchini unatoa huduma kwa ufanisi na kwa kuongeza ulipaji wa kodi wa hiari. Madhumuni ya kuundwa kwa taasisi. Taasisi iliundwa ikiwa na madhumuni mengi, lakini manne makubwa ni haya yafuatayo: kushughulikia malalamiko yatokanayo na usimamizi wa sheria za kodi unaofanywa na Mamlaka ya Mapato nchini kwa kuzingatia kanuni za uhuru, independence katika utendaji wake, usawa, impartiality, ufanisi na uwazi, efficiency and transparency, uhalisia na haki, equity, usiri wa taarifa, confidentiality. Kwa hiyo taasisi inashughulika ikizingatia misingi hiyo. Namba 2, kuainisha maeneo yenye matatizo katika usimamizi wa sheria za kodi na ambayo ni vyanzo vya malalamiko ya walipa kodi nchini na kutoa mapendekezo ya marekebisho kwa waziri wa fedha. Ya tatu, kupunguza mrundikano wa kesi mahakamani na kuwezesha kupatikana kwa suluhu kwa haraka na kwa usawa dhidi ya malalamiko yatokanayo na usimamizi wa sheria za kodi. Yale ambayo sio lazima yaende mahakamani, basi taasisi inaweza ikayashughulikia. Kuongeza imani ya wananchi dhidi ya mfumo wa usimamizi na ukusanyaji wa kodi nchini na ulipaji wa kodi wa hiari kwa kuhakikisha kwamba taratibu na huduma stahiki za usimamizi wa kodi zinafata bila unyanyasaji. Okay, aina ya malalamiko yanayoshughulikiwa na taasisi ya usuluhishi na taarifa za kodi ni malalamiko yote ya walipa kodi yanayotokana Na utoaji wa huduma, taratibu au maamuzi ya kiutawala yanayofanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mlalamikaji anatarajiwa na sheria kuwa amewasilisha lalamiko kwa msuluhishi ndani ya siku 90 tangu tukio analolalamikia litokee. Na kama ni lalamiko dhidi ya taratibu au huduma iliyopo, anaweza kuwasilisha lalamiko hilo kwa msuluhishi ili liweze kufanyiwa kazi, hata kama sio limempata yeye, lakini ni tunaita ni systemic problem. Ipo tatizo ambalo lipo katika la kimfumo. Kwa sasa mnaweza niuliza, je, ni nani anaweza lalamikiwa kwa msuluhishi wa malalamiko na taarifa za kodi? Jibu lake ni kwamba Mamlaka ya Mapato inaweza kulalamikiwa yenyewe kama Mamlaka ya Mapato, Kamishna General anaweza kulalamikiwa, au mfanyakazi yoyote ndani ya Mamlaka ya Mapato ambaye anakiuka mambo hayo matatu niliyoyasema.
Tunataka kusogeza mbele maendeleo ya nchi hii, lakini pia kupunguza hii migogoro ya wafanyabiashara kuhusu masuala ya kodi. Ndio maana hii taasisi inaitwa Taasisi ya Usuluhishi wa Malalamiko na Taarifa za Kodi. La msingi ni ninyi kuifahamu hii taasisi na kuwaambia wananchi kuhusu utendaji wake wa kazi, waitumie vipi kuboresha maisha yao kwa ujumla. Kwa hiyo ni tukio ambalo ni la msingi, na sisi tunawashukuru kwa kuja. Tunafahamu nguvu yenu ambayo jinsi ilivyo. Tunaamini haya mambo sasa mkishaielewa mtatusaidia kuelimisha umma.